Yaani mimi niko Mererani, kuna miili ya watu iliyokotwa.
Mm.
Yaani mwili mmoja ni wa mwanaume uliokotwa mwezi wa 12 mwaka jana.
Mm.
Polisi wakauweka mochwari, wakanyamaza, hawakutangaza mahali popote.
Mm.
Kwa kuna mwili wa binti mmoja naye umeokotwa mwezi wa 5 au wa 4 kama sikosei, wa 4 mwishoni,
Mm.
nao wakauweka mochwari.
Mm.
Sasa kwa kuna mama alipotelewa na binti yake.
Simu ya dharura imetuleta katika mji mdogo wa madini hapa Mererani katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuangazia kifo cha msichana Jacqueline Peter, huku ndugu jamaa na marafiki wakihitaji kupaziwa sauti kwa kiasi kikubwa ili serikali itilie mkazo katika kupata haki ya binti huyu alikuwa na umri wa miaka 31 akiwa na watoto watatu. Inaelezwa kwamba amefariki na ndugu wamepewa taarifa za mwili wake kukutwa mochwari baada ya kupita miezi mitatu kwa wao wanavyoihesabu, kwa sababu mara ya mwisho kuwasiliana nao ilikuwa ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Kipindi chote hicho hapo wametoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi ikiwemo jeshi la polisi, lakini pia kupita huku na kule kueleza kwamba wanamtafuta binti yao. Majirani wanaeleza kwamba siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 Jacqueline alionekana mtaani kwake, kwa maana nyumbani anapoishi pamoja na mume wake, alikuwepo yuko hapo. Lakini siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, taarifa za mochwari kwa maelezo ya ndugu, ndo mwili unaelezwa kwamba rekodi imewekwa kwamba pale ulifikishwa mwili huo mochwari siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Lakini tunapozungumza hapa siku ya tarehe 21, kwa maana ya juzi, leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8, tarehe 21 ya mwezi wa 8, miezi miwili kuelekea miezi mitatu, ndipo ambapo familia ilipata taarifa kwamba mwili huo upo mochwari, wakati walishatoa taarifa kwa jeshi la polisi, lakini pia walishatoa taarifa kwa watu kwamba wanamtafuta Jacqueline bila mafanikio. Na taarifa hizo walipewa na wasamaria wema, kwa maana ya kwamba wanadai kwamba wale walikuwa wanaenda kuchukua miili mochwari ndio walipata taarifa kwamba kuna watu wawili wapo mochwari, lakini pia kuna zoezi ambalo linaelezwa kwamba lilikuwa linaenda kufanyika la kwenda kuwazika Jacqueline pamoja na mtu mwingine ambaye hadi hivi sasa bado hajafahamika katika eneo la manispaa kwenye kijiji kimoja huko, ambapo sasa mwenyekiti wa kijiji hicho alikataa mwili huo usizikwe kwa maelezo kwamba haijatumika au hajaona juhudi kubwa iliyotumika kuwafahamisha watu au kutangaza kwamba kuna miili hiyo. Hivyo akasema kwamba sikubali miili hiyo izikwe kwenye kijiji changu hadi itangazwe kwa ukubwa ambao nitaridhika na kujiridhisha kwamba sasa tuwazike, kwa sababu ndugu zao hawajapatikana. Hii story ina mambo mengi, kwa sababu miongoni mwa watuhumiwa wa tukio hili hadi hivi sasa ni mme wa Jacqueline anafahamika kwa jina la Idi, ambaye ni mfanyabiashara wa madini katika maeneo haya ya Mererani. Amekamatwa kama mtuhumiwa wa kwanza na jeshi la polisi. Haya yote yanaelezwa hapa na ndugu akiwemo mama.
Ambaye mwanangu ambaye aliolewa na kijana mmoja anaitwa Idi Lali, Idi Jumanne Lali. Katika kumuoa, yaani katika urafiki wake alimtorosha mtoto wangu akiwa anasoma, alimtorosha Morogoro akiwa amemaliza form 4 kwenda kurepeat. Lakini alivyomuoa, katika ndoa yao hawakuwa salama, yaani wali ugomvi wa kila siku. Na sisi kama wazazi tulikuwa tunaona kwamba sababu watu wamependana, tulikuwa tunawasuluhisha kila siku. Lakini baadaye iliendelea kuwa ngumu sana, kwa sababu alikuwa ameanza kumpiga baada ya binti kuzaa mtoto wa pili. Akampiga sana na tukaendelea tu kusuluhisha. Lakini baadaye tumeendelea kukaa hivyo, akapata naye mtoto wa tatu. Matukio yakawa ni yale yale. Binti yangu akawa akija nyumbani anatoa malalamiko, na sisi kama wazazi tunamzuia kwenda, lakini alikuwa anasema anakaa kwa ajili ya watoto wake ili awalee angalau wawe wakubwa. Sema watoto kwa mama yao inauma sana. Lakini na mimi kwa sababu ni mzazi nikaona ni kweli mama anaumwa sana na watoto. Aliendelea basi kuishi na huyo kijana.
Kwa hiyo miaka yote. Na wakati akiwa anagombana, akija kwangu lazima nimpe ripoti huyo kijana. Lakini wakati umefika kipindi hicho msichana wangu kutoka kwao, hakunipa ushirikiano kwa sababu hata mimi sikumpa ripoti kwa sababu sijamuona binti. Nilikaa baadaye nikasikia utetezi kwa wanakikundi wenzao. Wanasema Jackie hayupo kwa mumeo, na mumeo tukimuuliza anasema yuko kwako. Mama yuko kwako Jackie, tuko naye kikundi na tumemisi. Kawaambia jamani, mbona mnaniambia taarifa ambayo mimi sijui? Jackie hayupo kwangu. Kitu nilichouliza nikamwambia labda alikopa hela akakimbia kwenye kikundi akajificha kwao au ni vipi? Wakaniambia hapana, tulishamuuliza na bwana wake hayupo. Nami nikabaki kuumia. Baadaye nikaona mambo haya mbona yanaendelea na huyu mtoto hapatikani. Nikiwa kama mzazi kuna viashiria unavyoweza kuona. Roho ikauma sana, chango la mama lazima liume. Hapo nikaona kwamba hebu ngoja nifanye nini? Nifanye mawasiliano kumtafuta yule kijana. Basi nikafanikiwa kumpigia simu hakupatikana. Nikamtuma jirani yake akapatikana. Majibu yake akasema alipokuja hapa akaniambia nilishakuja hapa mara tatu sijakukuta. Mimi majibu nikamwambia mimi sitokaji hapa, nikitoka naenda kanisani lakini sijafunga duka kwa sababu watoto wako hapa likizo. Akanambia nimekuja lakini duka nimekuta liko wazi lakini watoto sijawaona. Nikamwambia sawa, tuachane na hiyo. Wewe kwa sababu ulisha nikosa, ungekuwa kama mtu mzuri mwenye uzuri na mke na binti yangu nilimpa mmeshazaa watoto, ungenitafuta. Lakini kitu ninachokitaka mimi nilikuwa nataka mtoto wangu, sitaki tena malumbano. Sasa nikilumbana na wewe na sioni binti itakuwaje? Ninaendelea kuumia. Kamuuliza, au kwa sababu kawaida yako unampiga sana, au leo ulimpiga au ulimpiga kipindi hicho ukamuua, ukamfanyaje ndio ukaogopa kunipa taarifa? Sasa ile nimemaliza kusema hivyo, aliamka na kukimbia, kaondoka. Kuondoka na mimi hapo nikachukua hatua, nikasema ngoja niende kituo cha polisi kuripoti kupotelewa na mtoto. Nilipofika pale polisi niliripoti, nilimkuta afande mmoja anaitwa Hamisi, nikamueleza. Kumueleza naye akanambia sawa, ngoja tufanye ushirikiano. Kampigia simu kweli, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, akapokea simu na akaja pale kituoni. Pale kituoni akasema kwa sababu umetoa taarifa leo na mumeo amekuja, tulikuwa tunaomba tuwape siku za kwenda kumtafuta, alafu mkimkosa mnarudi hapa kuja kusema jibu. Mimi sikujua sheria, na mimi pia nikachukua tu jukumu la kwenda kumtafuta binti. Nimemtafuta kweli, mimi sijamfanikiwa kumpata. Na nilivyoendelea kumtafuta hakuna ushirikiano wowote na ule kijana. Hata mama yake ambaye yuko na watoto hakunipa ushirikiano kwamba wajukuu zangu wako huko. Lakini mimi nikaendelea kuwa tu na mashaka. Mashaka aliyonipelekea ngoja kwanza nimalize kwamba huku polisi wanasemaje. Nimeenda pale polisi naye hakunipa ushirikiano. Nikabidi kwamba ninaona hapa mbona wananitesa, wananichenga. Ikawa nimechukua simu ya RPC nikampigia, na RPC akasema nitaleta watu kutoka Simanjiro waje pale. Na kweli tumekaa pale tukiwa tujaondoka, tukawa tunamsubiri mpaka RPC alipotuma wale watu. Wale watu wakawa na ushirikiano kwa siku ile mzuri kabisa. Wakamkamata siku hiyo wakamweka ndani. Tukapata msiba wapo chini hapo. Walipoenda pale kwenye msiba kuchukua mwili, ndo wakatangaza habari kwamba kuna mdada yuko huku zaidi ya tangia mwezi wa 6 yuko huku. Kuingizwa mimi sikujua. Mimi nikaenda pale siku hiyo hiyo, nikafanikiwa kufika pale. Nikaingia kule mochwari, tulikuwa na mama moja. Tulipofika pale nikamwangalia kwa sababu ni mtu alikuwa amevimba, lakini yule mtu wa mochwari alinitolea, lakini kufika kupiga jicho, kitenge ninakifahamu, kibodi alichokuwa amekivaa ninakifahamu, sweta alilokuwa amelifanya nalifahamu. Nikasema hivi viashiria vya nguo nimeshaviona, lakini mtoto wangu ana alama kwenye mguu wake huu na makovu mengi sana mwilini. Lakini kwa sababu mwili umeshavimba na makovu yanaonekana, kithibitisho changu kabisa ninachokijua ni ukucha wake wa mwanzo huu, ukucha wa gumba huu una Umechomoka zamani au uotaji vizuri na umepasuka. Basi nikamwambia, nikawaangalia, alikuwa amepaka rangi na amefaa ukucha wa bandia. Lakini yule kijana wa mochwari aliuchomoa ule ukucha na tukaona ile alama. Akasema nashukuru. Kwenye jicho lake alichumbwa, alipigwa na beleshi. Na yeye alikuwa ameshajaa matope alipokuwa amejaa ule usoni, alama ile ule wa mochwari akayosugua akasema hapa kweli kuna alama. Basi hatukuendelea sana na hereni alizokuwa amevaa, ni hereni vidogo anavivaa. Alafu na nywele zake alikuwa amenyoa panki. Basi mimi nikahakikisha ule mwili ni wa binti yangu, nikatoka nje. Kutoka nje sikuweza kuvumilia, nikampigia bwana yake simu. Bwana akanijibu, umeuona mwili wapi? Akamwambia nimeuona huu mwili mochwari. Kaniambia kama mochwari ipi kwanza? Nikamwambia hapa Mirerani. Kaniambia unajua mimi kesi langu liko kwa askari. Kamwambia mimi lakini mimi ya mambo ya askari mimi sijakwambia, nimekuambia nimeona mwili na mimi nimehakikisha kwamba ni Jackie. Pale akaniuliza kwamba huyo ni Jackie, umemwona mtoto wako? Nikamwambia ndio, mimi nimemwona kama ni mtoto wangu, lakini wewe njoo hakikisha na wewe si ni mkeo. Basi nimekaa pale kama muda kama nusu saa, lisaa moja lizima. Nikamwona amekuja na gari lake na kijana mmoja na yeye wa pili. Wakaingia mochwari na tukua mbali naye. Kaingia mochwari akakaa kidogo akatoka. Alipotoka nikachukua nikampigia simu yule kijana wa mochwari kumuuliza huyo ni mke wangu anasemaje? Akasema amesema huyo sio mke wake, na amekaa mbali akasema huyo sio mke wangu. Alafu akaondoka. Hakunisemesha, lakini mimi ndo nimempigia simu. Nilipoona hivyo nikaona hapana. Ngoja nirudi kule kule kwa RPC nimwambie nimeshakuta mwili wangu, mwili wa mtoto wangu, na nimeuthibitisha. Kwa sababu nimeshatoka hapa niko kwenu. Walioleta wamesema ni maaskari. Maaskari hawajatoa ushirikiano wa kusema kwamba kuna mwili. Lakini mimi nilijua kwamba kuna mtu alikuja kuchukuliwa mochwari akasema kuna mwili huko kule zaidi ya mwezi, tangia mwezi wa 6. Na mimi nimeenda RPC ninamueleza sasa RPC kwamba nimeuona nikarithika ni mtoto wangu. Kanaambia basi na sisi tutarisika tukija kumuona, tatuma watu hapo.
Alikuwa anajishughulisha na biashara gani mume wake?
Mume wake
Wa madini kwa ujumla.
ni mfanyabiashara wa madini.
Na katika hii hali ya mtoto wako kutokuonekana, uliteseka kwa namna gani kwenye kumtafuta kiwango ambacho haikupaswa kuwa hivi kwa namna ambavyo unaona kama ungepewa ushirikiano?
Yaani kama ningepewa ushirikiano na hao watu, asilimia ningejua kwamba Tanzania inaweza ikafanya kitu, lakini nimeona kwamba hakuna serikali ambayo inaweza kufanya kwa sababu ya yale mambo waliokuwa wananitetea, na mimi nikawa nimekata kama tamaa.
Na yeye polisi alikuwa anatoa ushirikiano kwenye kumtafuta marehemu au alikopo anaonekana hatoi ushirikiano, alikopo habanwi labda kuhojiwa kwa sababu ndo mtu wa mwisho kuwa na marehemu?
Huyo nani?
Yeye Idi.
Huyo Idi wakati anaenda kuhojiwa, kila mtu aliingia iwe kwake kuhojiwa. Kila mtu alienda ofisini kwake kuhojiwa na kila mtu alihojiwa na askari wake. Sasa sijajua kitu alichoandika huko, na watoto wake na mama yao wote pia walienda kuhojiwa, lakini pale walinikuta hakunipa ushirikiano, hata kunisalimia hata watoto hakuna.
Sasa walikuambia mwili umepatikana wapi, kwenye mazingira gani?
Pale mochwari wanavyodai wanasema askari wameleta mwili umeokotwa kikuletwa.
Kikuletwa. Waliuleta lini hapa?
Kusema ukweli sijauliza umeingia lini hapo, sijauliza, sikasema uongo.
Unasema kwamba kuwepo kuna miili miwili. Mwili mwingine umetambulika ni wa nani?
Ni huyo mwili uliingia, huyo mtu wa mochwari alisema ulikuwa ni tangia una miezi 8.
Miezi 8.
Huyo wa kiume.
Kwa nini yule sasa wanamkamata mkwe?
Mko anamshikilia kwa sababu ni mke wake.
Kwamba mara ya mwisho alikuwa kwake.
Mara ya mwisho alikuwa kwake, na alipopotea katika mazingira ya kutatanisha hajatoa ushirikiano na mimi. Hata wale watoto walipokuwa pale kwa mama yake, mama yake mwenyewe naye hajatoa ushirikiano kwangu, na wale watoto aliwawekea mpaka kabisa. Kabla ya hilo tukio, watoto walikuwa wanakuja huku wanashirikiana vizuri na mama yao anawatuma hata na kitafunio, kwa sababu mimi nauza vitafunio hapo nje. Mama yake alikuwa anawatuma kabisa. Lakini baada ya hiyo tukio mawasiliano alikata kabisa, na watoto walikaa huko zaidi ya mwezi tangia wamefunga shule, Watoto tu wako huko.
Na alikutwa kwenye matope au alikutwa porini, alikutwa sehemu gani?
Ulivyotazama ule mwili wewe,
Mwili ni kama ulikuwa umefukiwa kwenye mchanga, kwa sababu miguu, mchanga unajua hauoseshi, miguu inaonyesha kwamba ni mchanga. Wakati tumefika pale, kabla hajaoshwa, kabla hajafanyiwa vipimo, tulimpiga picha. Alikuwa anaonekana kwenye miguu, kwenye hizi, kwenye nyayo, kwenye vidole huku katikati kuna udongo mweupe mweupe, na kuanzia hapa kupandisha huku juu, kwa sababu kitopu kilipanda mpaka hapa, maziwa kawa wazi.
Yeah.
Na huku usoni sasa, huku usoni ndo ameharibika, na wakamweka kitenge pale alipokuwa amelazwa, kile kichwa, kile kitenge akaweka kichwani.
Na katika hii scenario ya taarifa kwa jeshi la polisi, wewe ulikosa imani kabisa na askari wa hapa Mererani kwa sababu ya aina ya biashara ambayo mme wa mtoto wako alikuwa anaifanya, au kuna urafiki kati yake yeye na polisi, ama ni kitu gani ambacho wewe kilikufanya ukose imani nao hadi ukaenda kwa RPC na RPC na yeye pia akaona ni busara kuwatumia askari wa nje ya Mererani?
Nilipoona kwamba mimi ni mtu mzima, nilipofika pale ushirikiano, kwanza kitu cha kwanza walichokifanya, mimi nimeenda kutoa ripoti, alafu mimi nikatafute mwili. Nikaona hiyo hapo ni propaganda tu wananifunga kwa sababu mimi ni mwanamke. Lakini nilifanya hivyo. Lakini na hapo ninapofanya, ule kijana Masarau alikuwa anatuma masarau mengi, anasema mamake akamtafute mtoto wake kwenye mapombe. Kitendo ambacho mimi sikukijua, sikukipenda. Na pale nilipoenda kusema hivyo, nikaona hakuna ushirikiano. Na walipofika pale tumwambia turudi siku hiyo, yeye akaenda porini. Nikaona hichi kitu hakiko serious. Na ndio maana nikaona hapa sitendewi haki, ndio nikapanda huko juu.
ilichukua muda gani kupewa hiyo RD?
Hiyo Arabi nilienda siku ya kwanza hajanipa, hiyo siku tuliorudi mara ya pili ndo akamwambia yule Hamisi alipoona kwamba nishamchukia, nishaona kwamba kitu kinachoendelea pale, kutokana na mwenyekiti alikuja, mwenyekiti wa mtaa, na akasema huyu dada alikuwa ni mlevi, akawa hivi na hivi, na mimi nilishuhudia ulevi. Na mimi nikawa naambia mimi ndo namtaka huyo mlevi. Kama mlevi anauawa, mimi ndo namtaka. Na ndio sasa yule Hamisi sasa alikuwa anaenda sana kule kwa RPC. Anaenda kule kwa OCS. OCS alikuwepo. Anapoenda kule kwa OCS, OCS anamwambia mimi baadaye mimi nielezee OCS. Anamwambia huyu alikuwa ni mlevi, mamake alikuja, tumemwambia iji aje na huyu mama, lakini iji hajaja bwana mkubwa amesema ameenda porini, unajua tena majukumu ya kutafutia watoto. Mimi hapo ndo nikafloat. Nikasema hapa wanitendee haki.
Ni kweli karibu miezi 4 au 5 nyuma tulipata taarifa kwamba kuna mtu amepotea pale,
Mm.
huyu dada amepotea. Kwa hivyo tukafungua jalada la uchunguzi, tunamtafuta.
Ndio.
Ana mume tu, tukajaribu kumhoji mumewe, hajui alipo. Mwanzo alituambia yuko kwa wazazi wake, tumeenda kwa wazazi wake hayupo.
Ndio.
Kwa hivyo ikawa hayupo kote kote, tukawa tunamtafuta sasa. Simu yake haiko hewani, yani totally kulikuwa hakuna taarifa ambayo tunaweza tukaipata. Sasa hivi karibuni ndio umepatikana mwili, ulikutikana mwili ule mwili wa ndugu mwenyewe bidada yule nani Fenomina yule mama mzazi
Ndio.
pamoja na jirani walivyokwenda wameutambua ule mwili kama ni ndo wa yule marehemu Jacqueline. Kwa hivyo sasa ndio sasa tumefungua jalada rasmi, tumetizama mwili ule, fanya postmortem, ameonekana kwamba bila kutizama kitaalamu kwanza, ule mwili wenyewe physically umepigwa, yani una michirizi ya kipigo. Kwa hivyo tunasubiri sasa taarifa ya daktari ili tuone sasa kitu gani kimesababisha kifo chake. Lakini kwa sasa tunamzuia yule mume wake kwa tahadhari tu, kwa sababu tusije baadaye akawa ndio mshtakiwa alafu atakuwa amekimbia. Kwa hivyo tumemzuia kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba tunamsuspect primary, lakini baada ya kukamilika uchunguzi tunaweza tukasema kwamba ni yeye au si, anahusika au hahusiki. Tupate kwanza taarifa ya nani ya postmortem.
Okay, asante kamanda. Labda mwili ulipatikana katika mazingira gani? Ilikuwa ni nyumbani, ilikuwa ni kichakani?
Mwili umepatikana nani tu mtoni tu, kuna sehemu hivi ya mto umetupwa. Kwa hivyo nadhani watu wapita njia waliona, wakaja kuarifu polisi, polisi wakauchukua wakapelekwa mochari, na mochari ulikaa muda kidogo mpaka kuja kutambuliwa na watu kwamba tayari kuna inawezekana kuwa mwili wa huyo marehemu.
Okay, hapo hapo kwenye mocho ilikuwa ni swali la mwisho. Kuna sintofahamu ambayo inazungumzwa kwamba taarifa ilitoka mapema ya kumtafuta huyo ndugu, japo kuna malalamiko ambayo yanarudisha pongezi kwako kwa namna ambavyo lilivyofika hilo swala kwako lilifuatiliwa kwa nguvu zaidi, lakini inaelezwa kwamba taarifa zilifika polisi mapema, lakini mwili hadi ulikuwa unahitaji kwenda kuzikwa mahali pengine, ndipo ambapo ndugu akaja kupewa taarifa kwamba mwili huo ulikuwepo mochwari. Kulikuwa kuna changamoto gani ya kutokufahamu kwamba kuna mtu anatafutwa na ndugu zake labda wangepata fursa ya kwenda kukagua kabla ya hicho kinachozungumzwa kwamba ni kama walikuwa hawaelezwi na polisi kama kuna mwili wa kwenda kukagua na wao taarifa walishatoa?
Nadhani kwa sababu taarifa ya kifo ilikuwa ni ya siku nyingi, kwa hivyo ikawa kama kwamba jamii na jamii ikawa out of touch. Sasa baadaye mimi nilipigiwa simu na yule bidada Fenomena, alivyonipigia zaidi mimi alivyonipigia sasa kusema kuna mwili wazi wazi tu, nikajua kwamba inawezekana huo mwili tunautafuta, pengine na watu wengine wangefikiria hivyo, lakini kwa bahati mbaya hakufikiria. Mimi nilivyoambiwa nikajua hivyo, nikatuma watu, nikamtuma mkuu wa upelelezi na wasaidizi wake kwenda, ndio akaibuka hayo kwamba kumbe ni kweli mwili wa marehemu, na kwamba yeye mama wa marehemu pamoja na jirani zake wametambua kwamba ndiye mwenyewe.
Okay. Na mwisho.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.